Baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, wewe ni hekaru. Baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, umekuwa hekaru. Baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, wewe ni hekaru. Baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, wewe ni hekaru. Wewe sio wa kawaida, wewe ni hekaru. Mungu anakaa ndani yako, Mungu anaweza kusema na wewe, na ndio maana unaweza ukakaa sirini ukasema, Baba, niko hapa, ninaomba unisikie, ninaomba kutana na mahitaji yangu. Yeye anayejua sirini anaweza kukusaidia. Agano la Kale ilibidi utoke ukamate punda, ukamate mbuzi, ukamate kondoo, uende kwa kuhani ukamwambie matatizo yako, ukamwambie mahitaji yako, alafu yeye atoe sadaka akukutanishe na Mungu. Lakini sasa Roho wa Bwana anakaa pamoja nawe, huyo atakusaidia kuomba, atakufundisha. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba inavyotakiwa, yeye mwenyewe anatusaidia. Alafu huyo Roho ambaye namzungumzia yuko wapi?